Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote za mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Irene Uwoya. Mange Kimambi bana huwa hataki kabisa kumwacha Irene Uwoya licha kuwa aisha kumdhalilisha kwa kuposti picha na video tofauti tofauti zikimuonyesha mwanadada huyu akiwa uchi wa mnyama. Maanake yuko zile katika picha na video za faragha ambao watu wanaanza kumcheka mwanadada Irene Uwoya. Wengine wanasema kwamba Mange Kimambi unakosea kwa sababu kuna watu wengine ambao wana roho ndogo wanaweza ikapelekea hadi akafanya maamuzi hata ya kujiua, kwa sababu anaona kama vile amedhalilishwa sana kuonekana yuko mtupu wa mnyama, unajua zile. Kwa hiyo wakanamwambia kwamba Mange Kimambi, jamani, sometime uwe unawalegezea, sawa, unatafuta pesa, lakini angalia pesa zako unazotafuta ziwe ni za halali. Sasa mwanadada Irene Uwoya unaambiwa sasa hivi kidogo mambo yake sio mazuri, maanake kafulia. Unaambiwa lile danga ambalo alikuwa anaitegemea yule sponsor ambaye alikuwa anamtegemea amweke mjini, kwa sasa hivi yule mwamba yupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo maanake Irene Uwoya kapigwa chini na Hamisa Mobetto kachukua nafasi ya Irene Uwoya kwa yule mwanaume, na sasa hali yake ya kiuchumi ni ngumu kwelikweli. Zile bata ambazo tulikuwa tukimuona anakula, mara yuko Mwanza, mara ataenda si visiwa vya Shelisheli, mara ataenda si Morocco, ataenda wapi, anaenda tu kuenjoy kula bata. This time zile bata limekata. Kwa hiyo kama limekata basi inasemekana sasa Mange Kimambi amekuja kuelezea hapa, anasema kwamba tayari yule mwanaume alikuwa anamdhamini, anasimamia show zote, ameshajitoa na huyu dada ana hali ngumu sana ya kimaisha. Kwa tutegemee huenda akaanza kufanya vitu vingine au akafungua na biashara. Unajua hali ikiwaga ngumu ndio mtu anaanza kufikiria nifungue biashara. Unajua mwezi uliopita nilipata milioni 30. Ningejua nikafungua hata duka la jumla, maskini wa Mungu. Sasa hivyo watu wakishakosa wale masponsor kwa wanawasaidia kuwapatia pesa, wanakuwa na mawazo ambayo ni positive. Lakini ukiwa wanapata uhakika wa kupata milioni hata kwa siku ukiomba inapatikana, basi anakuwa hana shida ya kufungua biashara tena. Mange Kimambi kamposti mwanadada Irene Uwoya na akaja akasema kwamba uzuri wa Irene akiwa na sponsor unajua, na akifulia pia unajua. Yaani akiwa na sponsor mbwembwe ni nyingi sana, anakula bata refu. Sasa hivi kafulia, basi katulia tuli na kigali chake cha JM Collection walichojipokezana na Mna Love akupiga picha. Ngoja sasa batishe sponsor mwingine, watu watajuta kwenye mitandao, watajuta. Ila kati ya Wema na Irene Uwoya sijawahi kujua nani kamzidi mwenzie kwa unyumbu. Kati ya Wema pamoja na Irene sijawahi kujua nani kamzidi mwenzie kwenye unyumbu. Ila nadhani bora Wema, maana naamini Wema sasa hivi akipata sponsor atafanya issue ya maana. Ila Irene apate hata kesho, bado ataendelea na mambo yake ya kulisha kundi la watu ili wamsifie, aonekana na pesa. Akili zake haziko vizuri. Yaani hawa wawili ni kama kuna kitu walitupiwa ili wasipate maendeleo yoyote. Ila Irene ni mzuri bwana, jamani, mwangalieni hapo kwenye picha, so sweet. Anakuponda Mange Kimambi, anakunanga, anakufanyia kila kitu cha kipuzi, halafu mwisho wa siku huku mwishoni anakusifia, anakuambia kwamba twende mbele turudi nyuma, lakini Irene Uwoya ni mzuri. Lakini anazungumzia kwamba hawa wanawake wawili Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya inaonekana kuna kitu ambacho washawahi kutupiwa, kwa sababu hajawahi kufanya maendeleo yoyote, yani zaidi ya wao wakipata pesa ni kuonyesha kwa watu. Kama dada yetu Irene Uwoya unaambiwa yeye akipata pesa ni kuanza kukusanya kina Aristote na watu wengine wengi marafiki, atawapeleka trip, atawapeleka wapi, wataenda kunywa, kula na kuenjoy. Aristote akiwa anafurahia kweli kweli kwamba tuna enjoy tajiri kama tajiri, lakini baada ya hapo pesa ikishakata kina Aristote hatuwaoni. Kwa hiyo manake anasema Mange Kimambi huyu mwanamke hawezi kubadilika tabia yake kwa sababu anapenda sifa, anapenda kusifiwa kwamba yupo na pesa, wakati kumbe ni kudhalilika bure, anaumia mwenyewe. Kwa hiyo anamwambia kwamba inabidi sometime afikirie haya maisha hayahitaji mbwembwe nyingi, auangalie wengine mastaa Waangalie kina Wolper, kina Elizabeth Michael, tayari wenyewe wana mitaji, wana biashara zao, kina Aunty Ezekiel, vitu kama hivyo, lakini sio wao hawa ambao wanafikiria tu kwamba nikipata pesa ni kula bata tu, haujui hata kuinvesti, haufikiri hata kununua kitu fulani cha kesho na kesho kutwa kitakusaidia. Ukipata pesa na kuwa fresh kama cucumber. Kwamba ni nini? Lakini dada yetu Mange Irene kamrudia Mungu, hataki mambo ya kijinga, yaani sasa hivi kashaokoka, ndio maana mambo ya bata kayaacha. Makimambi kaambia kwamba akiwaga hana hela ndo huwa anamrudia Mungu. Ngoja zinyake ana mix vyote Mungu na bata lake la kufunga stage kwenye birthday, utasema ni nani festival. Yaani huyu mama namkubali kweli kweli. Namkubali kweli kweli. Wasema akipata hela utasikia tafuta hela wewe, ambulance sio gari ya wagonjwa, ni ya kuwahi airport. Kweli of course maneno ya Irene Uwoya anakwambia tafuta hela, Jumatatu sio siku ya kazi, ni siku ya kupumzika. Baada ya kula bata la Jumamosi na Jumapili, kwa hiyo Jumatatu unapumzika. Kwa hiyo hapa anakwambia tafuta hela wewe, ambulance sio gari ya wagonjwa, ni ya kuwahia airport. Kwa maana yake unachukua ambulance, watu wanakupisha njiani wakijua kwamba wewe ni mgonjwa serious. Maana yake pesa inakuwa inazungumza. Kwa hiyo unaambiwa tafuteni pesa jamani. Huyu anasema kwamba akipata sponsor utasikia tafuta hela wewe, maharage yanapikiwa kwenye gas. Of course, yani ndo maneno yake, watu washamjua kumbe, washajua maneno yake kwamba oh, mara gesi yangu itaisha nikipigia maharage, kwa sababu najua maharage kuja hivi basi anachukua muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo yeye dada yetu anakwambia maharage yanapikiwa kwenye gas, wala hakuna wasiwasi yoyote unaweza kuogopa, oh, maharage si yatakuwaje na kula si gesi itaisha. Iishe, unanunua nyingine mpaka maharage yaive kweli kweli. Washamjua watu makauli zake huyu dada. Wasema siku hizi ashaijua mitego yako, hawakujibu kimya, wanajua wakijibu posti moja tu mara uhai unawatoka. Hunaga silaha ndogo wewe, hapo unawatekenya waje wajae mposti mtu achokonolewa. Washashtuka hao, wanakujua sana, hizo mbinu zako wameshashtukia. Unakuwa unawachokoza ili wakujibu baadaye uweze kuposti ukiwadhalilisha. Wameona kabisa hizo ni mbinu zako za kijeshi ambazo unazitumia, na wao wamegoma kukusupport, wameamua kuwa wanakuheshimu, wasije kujikuta wanaangukia pua, wasije kujikuta unawachokonoa zaidi na kuanza kuwadhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameona bora tusiwe tumjibu mwanamke, maana tukimjibu tu kumbe anakuwa amekuwekea mtego, anakuja kulipua.